I say, mimi na shida. Sasa unavyoniona hapa, yani nimezunguka tangia asubuhi mpaka sasa hivi kutafuta kazi, lakini nimekosa.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikupe kazi au nikutafutie kazi?
Yani kama utakuwa nayo kazi itakuwa ni vizuri kabisa, lakini kama hauna unisaidie pia kutafuta namna gani naweza nikaipata kazi ya kuchimbua mitaro, vyoo, mashambani, kokote kule ni madi.
Ukweli kwa hilo swala lako kuhusu masuala ya kazi, yaani labda uende ukatembee kwa zile nyumba ambazo anajenga jenga, ila kwa mimi hapana kabisa kuhusu hiyo kazi.
Du. Kwa hiyo siwezi kupata. Okay, sawa. Tuachane na hayo. Sasa nikwambie kitu. Nakupenda.
Wewe unanipenda mimi? Yaani wewe mwenyewe hapo upo unalandalanda unatafuta kazi. Alafu leo hii unaambia unanipenda mimi. Hivi wewe sasa utanipa mimi nini? Eti.
Hilo nalo jambo. Nitakuhudumia.
Bro, tafuta pesa. Mjini hapa.
Lakini najua nitakupata tu. Na nikishapata kazi nitakutafuta tu. Maisha magumu, kazi hamna.
Mama, nyie tangulieni tu nyumbani, mimi nitakuja, wenzangu wataniacha, wananisubiria.
Unasemaje wewe?
We mama, unampigaje mtoto hivyo? Wewe unajua uchungu wa mtoto kweli wewe? Yaani unampiga mtoto kiasi hicho jamani?
Haya, wewe unaongea hivi kama nani? Kwa hiyo unataka kunifundisha mtoto wangu ninavyo nani, ninavyomwadhibu? Unanipangia wewe? Na hiyo jeuri unaitoa wapi? Kwa hiyo kibaka?
Usimwite mwanaume wangu kibaka. Mume wangu sio kibaka. Si unanielewa?
Jamani kweli siku hizi wanaume wako busy na kutafuta hela. Kweli wewe mdada mzuri kabisa unakuwa na mwanaume kibaka.
Mama, tuheshimiane. Mume wangu sio kibaka. Mama una akili kweli wewe? Mama umelaaniwa. Umelaaniwa. Tu.
Nini?
Mama.
Mama,
Wenyewe. Wenyewe.
Mambo zenu.
Salama. Mwenye nyumba tumemkuta?
Mwenye nyumba? Nani? Mimi ndo mwenye nyumba hapa. Umenisikia? Mimi ndo namiliki hili jengo lote mnaloliona. Mwenye nyumba gani tena zaidi yangu? Mlikuwa mna mmejileta wenyewe. Tulia. Tulia. We, acha.
Nakuja sasa hivi. Zuena.
Hamna lolote wale baby, usikae usiwasikilize wale. Umenielewa? Afu mimi nataka nikwambie kitu, kama yule mweupe yule. Umemwona yule mweupe yule? Yule mweupe huyo mimi amenitongoza. Umeona? Baada ya kumtongoza kaona mimi nimemkatalia, kwa wao wameamua kuja hapa kutaka kuniharibia. Vipi? Kusaidie.
Yaani nipishe. Naomba nipite bana.
Ile jam shoti mlangoni kwa usije ukaitumia, mlango kwa umefungwa. Ah, afu inaonyesha leo mmejileta wenyewe. Mbuzi kafia kwa mzabuta. Wewe. Sikiliza.
We tulia.
Kumbe wewe ndo unafuga kibaka eh, tushakujua. Anatuibia sasa na kuleta wewe, sasa subiri. Tunaenda kukushtaki.
Afu nyie hamna lolote nyie bebi waongo wale. Umenielewa? Afu mimi nataka nikwambie kitu, wale wasichana ni waongo kuliko maelezo. Hususan kama yule msichana anaongea. Mimi bwana nikwambie ukweli au sio? Mimi yule alishawahi kumtongoza. Baada alivyonitongoza akaona mimi nimemkatalia, umeona ndio maana anaamua kutaka kuniharibia kama hivyo. Usisikilize watoto wadogo tu wananuka majasho, hata maziwa bado hajaacha kunuka wale. Eh?
Hebu niache bana wewe, nipishe nipite.
Mapozi gani sasa haya jamani? Weka mapozi mazuri, si unajua tena. Ukiposti lazima shemeji aione. Hizo nywele. Wow. Tayari njoo uone.
Mbona mbaya?
Wewe.
Hapa ndo nzuri.
Umeona?
Hapa.
Nakwambia tengeneza nywele ni wewe jamani. Wow. Nimependa.
Mambo zenu. Jamani kwema?
Kwema. Vipi? Mbona bila taarifa? Kuna shida?
Nisikizeni niwaambie. Kwenye hii dunia kila mtu ana machaguo yake. Kuna baya na jema. Mtu unaamua mwenyewe uende kwenye ubaya au kwenye wema. Si mnanielewa?
Kwa hiyo wewe sasa hivi ushakuwa mlisho mpoto eti? Mashairi mashairi mesali na house kuelewe.